Mtazamaji, mahakama ya juu bado inaendelea kujadili kesi kati ya majaji wa mahakama hiyo Kalpana Rawal pamoja na Phillip Tunoi kuhusiana na umri ama kuongezewa kwa umri wao, ili tupate kujua hatma itakayofuata, na taratibu hizo zinatarajiwa kutolewa hapo kesho. Lakini hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed ambaye yuko katika mahakama hiyo hivi sasa wakati kesi hiyo inaendelea, atuarifu na kile ambacho ameweza kuipata hivi sasa. Hussein, labda ni kipi kinachoendelea kwa sasa ndugu?
Naam, shukrani sana mwenzangu Manzu. Tuko katika mahakama ya juu ambapo hivi sasa mawakili kutoka pande zote wanazungumza kuhusiana na suala la utaratibu na itifaki hapo kesho. Itakumbuka kuwa mwanaharakati Okiya Omtatah aliweza kufika mbele ya mahakama hii na kusema kuwa mahakama yenyewe ibanduliwe kwa kuwa hadhi yake imeshushwa na hawana nguvu ya kusikiza kesi yote. Kwa hivyo hivi sasa mawakili kutoka pande zote wanatoa kauli zao kuweza kujua taratibu itakuwa ni gani kesho. Hadi kwa sasa tumeshuhudia basi mawakili wa tume ya huduma za mahakama ambayo ni Ahmednasir Abdullahi na Paul Muite pamoja na Charles Kanjama wakiweza kusema kuwa kesi yao isikizwe kwanza, alafu baadaye kesi ya Okiya Omtatah. Lakini kwa sasa mazungumzo yaendelea, lakini jaji mkuu Mutunga anasema kuwa hapo kesho jopo la majaji wake watano watoa kauli nzima. Manzu.
Asante sana. Basi tasubiri kusikia uamuzi kamili huu ambao utakaotolewa ama utaratibu utakaofuata baadaye.